Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika somo letu la leo ama mada yetu ya leo, tutakwenda kuongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:20 mpaka 22. Tutakwenda kusoma hapo na mimi nitakwenda kutafasiria tu. Hicho kitabu cha Yohana 1:2:20 mpaka 22 inakwenda kutuambia kwamba Roho Mtakatifu huwa anaongoza na kufundisha waumini ama Wakristo. Roho Mtakatifu huwa anaongoza na kufundisha waumini. Ukiona weye Roho Mtakatifu akuongozi, ayumo ndani yako tena. Roho Mtakatifu ahana ndani yako tena. Unaona decisions zinakuna make as make sense. Roho Mtakatifu hana ndani yako tena. Wewe wakufanya ma decision na hasira, Roho Mtakatifu hana ndani yako. Na tena inatupa utambuzi wa kujua kwa mema na mabaya. Roho Mtakatifu tena inatupa utambuzi wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo wewe unapofanya kitu unapaswa ama unajua kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, hiki ambacho unakwenda kufanya hapa sasa hivi ni kibaya, ama hiki ambacho ninafanya sasa hivi ni kizuri. Unapaswa ujue kama Roho Mtakatifu yumo ndani yako wewe. Sasa kama hujui wewe hiki ambacho nakwenda kufanya ni kizuri ama kibaya, yani inakwenda kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu ahana ndani mwako. Tuangalie kitabu cha Wagalatia 5:22 mpaka 23. Mimi sitakwenda kusoma, mtakwenda kutafasiri. Wagalatia 5:22 mpaka 23 inasemaje? Tunakwenda kutafasiri sasa. Hii inakwenda kutuambia kwamba Roho Mtakatifu anatupa matunda, anatupa nguvu ya kufanya miujiza. Na naamini katika kitabu cha Wagalatia 5:22 mpaka 23, hapo kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Upole wa kiasi iko hemo, upendo uko hemo, matunda ya Roho Mtakatifu. Tunakwenda kuamini kwamba Roho Mtakatifu anaishi nasi baada ya wokovu. Kama Roho Mtakatifu ahana ndani yako, vitu ambavyo utakuwa unafanya wewe Mkristo kama Mkristo, tuseme tu kama Roho Mtakatifu hana ndani yako, wewe ni mpagani. Kama Roho Mtakatifu hana ndani yako, wewe ni mpagani. Kwa sababu Biblia inakwenda kutuambia kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndio yaani ndio chapa ya Mkristo. Roho Mtakatifu kuwa ndani yake ndio chapa, ndio alama ya kuonyesha kwamba wewe ni Mkristo. Yaani kama vile kuna kundi moja ambao waga inavaa red red hivi, red red ama blue blue. Ile ndio chapa yao ile. Yaani ya timu, eti hii ndio inakaa tuonyesha sisi tuko timu fulani. Tukifanya hivi ndio inakaa tuonyesha tuko timu fulani, na sisi wa Kristo ndio tuko. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu inaonyesha kwamba sisi ni wa Kristo, ama wewe ni Mkristo. Kama Roho Mtakatifu ana ndani yako na afanye kazi ndani yako, wewe sio Mkristo. Mkristo kama Mkristo, Roho Mtakatifu inapaswa awe ndani yake ili aitwe Mkristo. Kwa hiyo ingekuwa vema uache dhambi zako unazozitenda, kwa sababu Roho Mtakatifu na dhambi haviendani.
Dhambi zetu ambazo tunazifanya sisi zinamfukuza Roho Mtakatifu asikae ndani yetu. Kwa hiyo ingekuwa vema tujinyenyekeze juu ya Roho Mtakatifu, tukubali Roho Mtakatifu apate kutuongoza ama kwende kutuongoza katika maisha yetu mpaka kifo. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu, ingekuwa vema katika maisha yako kuanzia leo uruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, uruhusu Roho Mtakatifu apate kuwa ndani yako mpaka kifo kitakapo kukuta. So Mkristo kama Mkristo, Roho Mtakatifu anapaswa awe ndani yake ili aitwe Mkristo. Kwa hiyo ushauri wangu ungekuwa tuache mabaya yote, tutende mema ili Roho Mtakatifu apate nafasi ama makao ndani mwetu. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.